Mom, Mom, are you feeling well? Are you feeling well? You look like you're not feeling well. If you're sick, call Dad to get you to the hospital. Mom, are you hearing?
Za saizi shemeji.
Salama shemeji, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Naona mambo mazuri shemeji yangu.
Ah, mambo sio mabaya shemeji yangu, mambo yanaenda, Mungu anasaidia.
Kwa kweli.
Ndio.
Sasa shemeji, mimi nimekuja unikopeshe angalau mchele kilo 1 ili nikachemshe chemshe, na hata kama hamna mboga ili mradi tupate kula.
Naam. Ndio.
Ila mwenzako atakaporudi tu katika vibarua vyake hivyo atakuletea chochote kitu.
Ndio. Mume wako anamdai shilingi 15,000. Mpaka sasa bado hajanipa. Kwa nilipokuona wewe nikajua 10,000 yangu na 15,000 yangu imekuja. Sasa nashangaa.
Unamdai 15,000?
Eh, namdai 15,000.
Samahani mdogo wangu. Kuna mtihani umenikuta huko ndio nikawa kidogo najaribu kujiepuka nao.
Mama, nakupigia sasa hivi.
Samahani sana.
Haya hapo. Ah, wewe tulia wewe. Samahani huku naondoka. Hebu tuangalie usalama wa TV yangu kwanza. Unaona? Unaona eh? Unaona eh? Unaona eh? Ushavunja hii. Alafu kitu kingine bro, mbona kama unakuwa kama una akili za kitoto? Hivi kona kweli ndo kupita speed uliopita nayo hapo?
Kuna shida.
Tujalie umekutana na mimi mtu mzima nimeweza kuhimili mikiki ya fupa lako hili. Ungekutana na mtoto mdogo hapa. Si ulikuwa unaua wewe?
Kuna shida imenikuta mdogo wangu. Kuna mtihani ulikuwa umenitokea huko nyuma.
Sasa shida iliyokukuta ni shida yako wewe, sio ya kwangu mimi. Na mimi pia hapa nina shida nyingine kwa sababu hii TV imetoka kwa fundi sasa hivi. TV imetoka kwa fundi. Wewe!
Sasa shemeji, hapo akijaribika kitu. Mimi naomba tu nisaidie. Nipe basi angalau hata unga robo nikapate kumkorogea mtoto huyu, maana toka asubuhi hajatia kitu.
Ndio.
Yani yeye atakaporudi tu kwenye vibarua huko atapita kwa sababu ameenda kibaruani.
Sawa shemeji, mimi nimekusikiliza. Ila jioni naijia hela yangu.
Ah, usijali shemeji, hamna shida wewe tu.
Jioni naifuata hela yangu. Acha nikupe hiyo.
Hamna shida shemeji. Wewe tu jioni pitia pale. Au hata kama usipopitia mimi mwenyewe tu nitaleta.
Haya shemeji.
Shemeji yangu.
Mama, nataka pipi na puto.
Eh?
Nataka pipi na puto.
Shemeji basi utampa na pipi.
Hakuna kitu ambacho sikielewi. Kila kitu nafahamu. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Za mwezi ni 40. Si unanielewa? Serious, serious. Kila kitu nafanya mwenyewe. Si unanielewa vizuri? Kila kitu nafanya mwenyewe. Hakuna kitu ambacho nashindwa mzee. Okay. Sio jambo. Haina noma. Mke wangu, natumia pesa nyingi sana mwanangu asome. Nafanya kila kitu.
Wewe uweze kuishi maisha mazuri sana. Why? Hivi vitu vinaendelea hivi mpaka lini? Kwa nini iwe kwangu tu? Tutakuja kugawana majengo ya serikali. Tutakuja kufanya kitu kibaya. Alafu nikaonekana mnyama katika jamii yangu. Sio, unanielewa vizuri? Tutamalizana naye.
Mama, mbona mnanichanganya? Alivyokuja baba hapa mmebadilika kuliko ilivyokuwa mwanzo. Shuleni mnahitajika mwende. Mbona mnanichanganya?
Lakesh, nenda kalale. Unanichanganya tu na wewe.
Ah.
Kampana anataka pipi.
Na puto.
Watoto hao. Nimwambia msio unakuja nao dukani. Wana mambo mengi kweli yani.
Utampa na puto shemeji.
Na puto. Haya. Haya, Jioni nakuja kupata hela yangu.
Asante shemeji yangu. Usijali shemeji.
Jioni lazima nije, maana hela yangu hajanipa.
Haya.
Haya shemeji, tutaonana jioni sasa hapo.
Pipi na puto. Mpe basi nini shemeji ile pipi na puto.
Mimi nishawaambia nyie. Sio mnakuja na watoto dukani. Aisee. Haya hivi hapa shemeji yangu.
Aya, asante shemeji.
Haya, haya. Jioni lazima nije.
Usijali shemeji.
Nakuja jioni kujia hela yangu.
Haya.
Yaani leo hailali.
Haya shemeji.
Haya.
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 Twende huko.
Riziki ni ndogo nopatikana, Muumba kaileta kulete mwana, sambona we unamchanganya.
Hebu ondoka bana.
Riziki ni ndogo nopatikana, Muumba kaileta kulete mwana, sambona we unamchanganya. Riziki ni ndogo nopatikana, Muumba kaileta kulete mwana, sambona we unamchanganya. Oh mwana ilitagilawana, oh mwana ilitagilawana. Akupe leo asikubanie, akupe leo asikuzingue, akupe leo. Kipato chake kidogo kinaishia kwako, anajinyima nyima limlada we wako. Kipato chake kidogo kinaishia kwako, anajinyima nyima limlada we wako mwana.
Tulia. Tulia kama ulivyo. Wa, mamba chukua.
Unavaaje vitu vizuri kama hivi?
Chukua, chukua mamba vipi?
Poa. Alika tena.
Tulia wewe.
Poa, toa simu, toa simu. Toa hela.
Toa simu hiyo. Wa, chukua hela, chukua hela.
Poa.
Chukua hela hizo. Toa hela hiyo.
Habari sasa.
Oya, fuata mambo yako wewe naye. Wewe vipi bwana?
Wa, Amina. Tembea.
Usalama upo hapo jamani?
Oya, usalama hapa ni guest. Tembea hapa bwana wewe.
Oya, wewe Zuchu nini?
Sasa huyu mkoje naye?
Wa.
Oya, fuata mambo yako.
Lakini ndugu zangu, hebu tuongee jamani, sio na
Huyu mke wangu mimi. Amekula hela zangu.
wanakumbusheni sasa.
Wewe au uko nao unahusiana nao?
Oya, ushaambiwa shemeji yako, fuata mambo yako.
Samahani naomba.
Oya, wewe utujui sisi.
Tusikilizane, hebu tusikilizane ndugu zangu, sikilize ndugu yangu. Hebu tusikilizane. Swaiba. Hasa huyu mtoto wa kike jamani. Sasa nyama za kumbaka.
Oya wewe.
Sasa Lu, umefanya nini jamani? Sasa Lu, kwa nini mwanangu umechezea moto na unajua kabisa mimi nilikuwa nakupikia wewe mwanangu ili ule Lu jamani. Eh? Sasa ona namna hii tunafanyaje sasa? Viunga vyenyewe vyote.
Matatizo ni sehemu ya kawaida kwenye maisha ya binadamu, lakini kwangu ni zaidi ya kawaida. Kila siku zaidi ya jana. Leo nimepoteza biashara yangu inakukidhi mahitaji ya familia yangu. Maumivu ya wema wangu yanagharimu maisha yangu. Nimekukosea nini Mungu wangu? Wapi lilipo tumaini langu? Kila siku zaidi ya jana. Mola wangu, wapi lilipo tumaini langu? Mtoto wangu atakuwa mgeni wa nani pindi utapochukua roho yangu? Familia yangu inahitaji msaada wangu. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie niweze kuukabili huu mtihani, nipone nikaisaidie familia yangu.
Shem. Shem. Shemeji. Vipi tena, mbona upo kwenye hali kama hiyo? Kuna msiba au
Amna shemeji.
kuna shida gani? Okay, sawa. Mimi nimejia ile hela ulosema nitaijia jioni eh? Ndio sasa hivi mwenyewe ndio ushafika hapa. Ukanipa nikaenda.
Shemeji, mwenzako bado hajarudi. Yaani ule unga wenyewe uliotugea ndo pale alikuwa anachemsha uji naye kanani kajiunguza. Kwa hata kunywa wenyewe uji hajanywa.
Mungu wapi?
Ameungua tumboni.
Umechukua hatua gani?
Nimechukua hatua gani zaidi yako?
Hebu mpigie mume wako simu.
Shemeji, nina simu sasa.
Okay, nitajie namba maana simu yangu inasalia.
0777 7.
7.
Hapatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Sijui kaishazima na simu haipatikani.
Hamna shemeji. Hana kawaida hiyo ya kuzima simu. Yaani labda tu itakuwa imezima chaji. Na saizi ndo siku zote unakuwaga muda wake huu wa kurudi. Sijajua leo imekuwaje. Lakini shemeji, afadhali ulivyokuja.
Naomba tusaidie hata 2000 nipate kumnunulia panado mtoto. Alafu akija tutajumlisha pale pale kwenye deni lako.
Yaani deni juu ya deni. Nimejia hela bosi kule atanikata hela yangu ya mshahara mimi. Ewe mpambana kwanza na mtoto wako hapo, malizana naye mtoto wako.
Shemeji. Maskini mbaya.
Jamani, kama nisaidie.
Nini?
Nisaidie ndugu yangu.
Nini sasa?
Nisaidie.
Ah, sio kweli.
Ah, sikiliza. Nisaidie ndugu yangu.
Ah, hiyo lawama blaza.
Nisaidie. Nisaidie.
Ah, hiyo lawama blaza.
Naomba nisaidie ndugu yangu.
Ah, sio kweli.
Riziki ni ndogo nopatikana, Muumba kaileta kulete mwana, sambona we unamchanganya. Riziki ni ndogo nopatikana, Muumba kaileta kulete mwana, sambona we unamchanganya. Oh mwana, ilitagilona. Oh mwana, ilitagilona. Akupe leo asikubanie, akupe leo asikuzingue, akupe leo. Kipato chake kidogo kinaishia kwako, anajinyima nyima limradi we wako.